Nyingi haziwezi zikaja zikatukuta. Tunaamini kwamba tuko katika stage ya hii ya katapila ambayo sisi ni kutambaa tu, labda tusubiri serikali ije tuajiri, tuje tuajiriwe na serikali, labda itokee labda mashirika binafsi au upate mtaji kutoka kwa ndugu na nani, lakini hatuelewi potential nyingine ambazo tulizonazo ndani yetu ambazo zinaweza zikatufanya tukaruka na tukaenda mbali zaidi na tukashine zaidi. Ndipo ndo maana tukaja na idea hii ya Njombe Innovation Academy ili kama sisi vijana tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukashift kutoka kwenye kuwa katapila ambaye anatambaa tu na kuja kubadilika kuja kuwa kipepeo ambaye anaweza karuka kwenda umbali wowote na kufanya kile anachokitaka. Sehemu kubwa ndio hiyo, sehemu kubwa ndio idea nzima au wazo zima la Njombe Innovation Academy kuja nayo. Na dhumuni letu kubwa kabisa kama Njombe Innovation Academy ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana kama sisi vijana, na kwa kutumia huo mfumo wa uwezeshaji ambao tulionao, tunasaidiana kuja na miradi au miradi maalum ambayo itasaidia kutatua changamoto katika jamii, lakini pia tunapotatua changamoto katika jamii pia inatuongezea kipato si wenyewe. Kwa mfano mzuri tu, wenzetu hawa Sahara Venture wanatuletea hii Ayute Challenge. Ni kwamba ni mashindano yanayohitaji kuja na teknolojia katika sekta fulani, na ndo ulimwengu kiuhalisia, ndo ulimwengu unakoelekea. Lakini sisi kama vijana tukiwa bado hatujajiandaa, tutaishia kuomba hii miradi, na then utakuwa unaandika kwamba mimi nina shamba langu eka 2 au nalima eka 3, hakuna teknolojia yoyote, hakuna ubunifu, hakuna changamoto yoyote unayoitatua katika mradi wako. Kwa hiyo hizi fursa kama hizi zitakuwa zinakupita, zinaishia kwa watu wengine. Kwa hiyo sisi kama Njombe Innovation Academy ndio tulikuwa tunafikiria kuja na namna ya kusaidia sisi vijana tuje na miradi ya kibunifu ambayo inaweza ikatuwezesha kuja na miradi ya kibunifu ambayo ambayo itatatua changamoto katika jamii, na pia itatusaidia sisi kuingiza kipato, na pia itatusaidia kuendana na hizi fursa nyingine ambazo zinazokuja kama hizi za kina Ayute pamoja na Sahara Venture, ili tuweze kufanya nini? Kushiriki. Na je, namna gani tutaweza kushiriki? Namna gani tutaweza kuja na miradi au project au biashara ambazo zinaweza zikaja kukizi kwenye hizi fursa kama za kina Sahara Venture na Ayute? Ndio tunakuja na mfumo wa Sina Model. Sina Model kama nilivyoelezea ni mfumo ambao ulioundwa kutoka nchini Uganda, na huo mfumo ulianza kutumika toka mwaka 2015 ambapo mpaka saizi hivi umekuwa ukifanya vizuri sana kwa nchi mbalimbali. Kwa mfano kama saizi kuna Sina community zisizopungua 13 barani Afrika na zipo nchi tofauti tofauti. Kwa hapa Tanzania kuna Sina community mbili. Kuna Njombe Innovation Academy ambayo iko hapa Njombe, na pia kuna Ubunifu Foundation ambayo iko Zanzibar. Na kwa mpaka saizi hivi Ubunifu Foundation na Njombe Innovation Academy ni tunafanya collaboration, na kwa huko mbele tutakuangalia na tutaangalia namna gani hizo collaboration tunavyofanya. Na sio na Ubunifu Foundation tu, pia na hizo Sina nyingine ambazo kwa mfano kuna Sina nyingine iko Kongo ambayo inaitwa Sina Kongo, kuna nyingine ipo Cape Verde, na pia kuna nyingine iko Kenya, na kuna Sina nyingine community ipo Zimbabwe, na kuna nyingine zipo Uganda.
Ni teknolojia gani itaweza kumsaidia mkulima mdogo aweze kuongeza uzalishaji? Kama kijana na hiyo teknolojia, sisi tunasema fika ndo nyumbani, karibu tukuoneshe namna gani hiyo elimu yako uliokuwa nao na ujuzi uliokuwa nao unaweza kukufanya ukawa ni milionea au bilionea ajaye, si ndio? Labda kijana na teknolojia inapunguza upotevu kwenye kuvuna, si ndio? Labda tukivuna mahindi yanapotea, tukivuna alizeti zinapotea, tukivuna maparachichi yanaharibika. Kijana na teknolojia ambayo itasaidia kupunguza upotevu, tunakukaribisha, njoo ukutane na vijana wenzako, ujifunze namna gani utaifanya biashara yako iweze kukua na ukawa milionea. Kwa sasa sisi tumeleta challenge hii, tunafanya kazi na nani? Na mtu anaitwa Sahara Venture. Sisi tunafadhili mpaka kuona sasa sisi tulijitoa ili tupate mtu ambaye ni sisi Taifa ni pro farmer. Tunapenda sana wakulima na wafugaji na nini, tupate mtu ambaye ni tofauti, si ndio? Ambaye ana uzoefu wa kuendesha mashindano, sawa? Tukampata Sahara Venture, tumefanya naye mwaka jana, tukampata vijana watatu ambao walishinda. Vijana walikuja na teknolojia ya kuna wale wanauza mboga barabarani, ikifika mchana zinakauka. Sasa walikuwa na box lao ambalo ukichuma mboga yako ukaweka, unaweza ukauza siku nzima, isipoteze Ile fresh yake. Wengine teknolojia ya kukamua maziwa, ya kutumia mashine za kukamua maziwa, wengine ya mafuta ya kutoka kwa extract mafuta kutoka kwenye maparachichi ambayo yameharibika. Zote ni nini? Ni ubunifu. Maana yake anawasaidia wale wafugaji au wakulima wapunguze upotevu na wapate pato la uhakika. So sisi tumekuja Njombe kutengeneza, tunasema kutoa taarifa, tunasema ni awareness creation, ili mtambue kwamba kuna hiyo mashindano, kuna hizo competition, ili namna gani muweze kushiriki. Sasa Sale Venture atawaambia mshindi wa kwanza atapata shilingi ngapi, wa pili na watatu. Na pia sisi tunafanya kwa Afrika nzima. Kwa hiyo.